Hili suala la ardhi hili nimelikuta pia Serengeti, wilaya ya Serengeti, jimbo la Serengeti, kuna hifadhi ya wanyama Serengeti. Nimekuta hilo jambo. Imechukuliwa, wanaongezewa twiga, lakini sio binadamu. Nimelikuta Kilosa, jimbo la Mikumi, ambao wanapakana na hifadhi ya Mikumi, na lenyewe nimelikuta hapo tatizo hilo. Tatizo hilo nimelikuta maeneo kadhaa. Nimewatangazia, na mimi ninawaambia watu wa Mvumi. Ninawaambia watu wa Mvumi, msimamo wangu nimeuweka wazi na msimamo wa chama changu uko wazi. Tunakwenda kuwarudishia wananchi ardhi zilizoongezwa kienyeji, kuwapa wanyama na kuwanyima ardhi wa Tanzania. Tunakwenda kurudisha. Nimewaambia, na bahati nzuri labda masela wa Mvumi mnikatae, labda masela wa Mvumi, lakini huko kote ninakopita washikaji wanasema Msela songa mbele, huu mwaka kiti cha rais tunataka kakalie Msela. Kama bata ale Msela basi wasile hiyo mizee ya CCM hiyo. Sasa labda kama Mvumi nyewe mnitaki,
Kukua baba.
kama mnitaki, mnataka kuendelea kuongozwa na CCM, sawa tu, poa. Kwani kuna shida? Tuko pamoja, tuko pamoja. Tunaungana na vijana wenzetu nchi nzima wanaosema sasa CCM basi tunapeleka kijana mwenzetu kukalia kiti cha rais. Tumeelewana? Tuko pamoja. Mvumi, Mvumi ni kwetu. Ninalia na maendeleo ya Mvumi. Kamwambia kaka, unasubiri nini? Peperusha bendera ya ubunge ukawatetea watu wako. Nchi hii maendeleo yanatetewa na kupiganiwa bungeni, sio kwenye vikao vya vyama. Bungeni.
Moja kwa moja, waambie.
Bungeni. Maendeleo na keki, tuna kitu kinaitwa keki ya taifa, inagawanywa bungeni. Na nimefika leo kwake. Nina msiba lakini nikasema acha nifike niwaone, hata niwasalimie kwa dakika chache, lakini nimefika kwa sababu ninaamini anafanya kazi kubwa ya kitume iliyotukuka ambayo ninaamini na Mungu ameweka baraka zake na kibali amemwandalia cha kuwa mbunge. Msiende against na Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Nendeni mkamchague. Nendeni mkanichague. Moja, tunarudisha ardhi hiyo. Hiyo ardhi wala haina mjadala ndugu zangu. Haina mjadala. Mimi nimewaambia Serengeti na hapa nawaambia, kama swala wamezidi, kwani mkituruhusu tukawinde tule swala wapungue, shida nini? Kuna shida? Kuna shida? Nyie tuambieni wamezidi wangapi, tupeane hapa kibali, tuingie tukawinde tule swala. Kwani kuna dhambi? Kwani amekataliwa kwenye Biblia? Kwani amekataliwa kwenye Qurani? Sasa tatizo ni nini? Wameongezeka tu wale. Kwa hiyo wabaki wachache wanaotosheleza eneo lao, si ndio? Wasiingie kwenye eneo letu. Wao wabaki na eneo lao na sisi tubaki na eneo letu. Wamezidi, tuambieni digidigi wangapi wamezidi. Tutakwenda, hatuna shida. Hatuwapendi sana lakini tutawala hivyo hivyo, si ndio? Kwani tunapenda sana swala wala? Sisi tunapenda mbuzi tu, si ndio? Lakini tutakula tu ili wapungue tu. Kwani kuna shida gani Masela? Tumeelewana? Nipe kibali nikawe rais wa nchi hii. Ombeni Mungu aendelee kusimamia kibali chake kwa ndugu yetu kuwa mbunge wa jimbo la Mvumi. Ninawaambia ardhi yenu inarudi hiyo. Ardhi yenu inarudi. Hatuwezi kwenda kinyume na mipango ya Mungu. Alisema nendeni mkaijaze dunia. Hajamwambia punda, hajamwambia twiga, hajamwambia tembo. Kama kuna mstari kwenye Biblia au Qurani inasema Mungu aliwaelekeza punda wakazaliane wajae na punda na swala tutakubaliana. Hatuwezi kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Ardhi ni ya kwake, si ndio? Lakini alituambia sisi. Sasa sisi tunazaliana, tunajaa, wao hawajali, wanawajali swala, wanawajali pundamilia, wanawajali tembo. Hiyo haikubaliki. Hatuko tayari kusimamia dhambi hiyo. La pili, barabara yenu hii. Barabara hii. Tuna mpango kabambe sana wa kulifanya jiji la Dodoma kuwa na hadhi ya jiji na makao makuu ya nchi hii. Sitaki kuona vumbi ndani ya mkoa wa Dodoma. Tumeelewana? Sitaki kuona vumbi ndani ya mkoa wa Dodoma. Haya ni makao makuu. Tunataka wageni wakija waone heshima ya taifa hili kupitia sura ya makao makuu. Nitaujenga mji wa Dodoma Katika kiwango ambacho dunia inajenga makao makuu yao. Nitaujenga mji wa Dodoma. Hatutaki kuona vumbi Dodoma. Na niwaambie, ardhi yenu hii inakubali kweli kweli zabibu. Nendeni Afrika ya Kusini, maeneo ya miji ya nje ya miji kama hii, kuna mabarabara ya lami yaliyonyooka mazuri, kushoto kulia unakutana na mashamba ya zabibu, kwa sababu ndio uchumi Mwenyezi Mungu aliowajalia. Yaani Mvumi palitakiwa pawe na viwanda vya kutosha vyenye kuzalisha bidhaa zinazotokana na zabibu vya kutosha. Peleka lami, pitisha hapa, weka mashamba ya zabibu kushoto na kulia makubwa, unaangalia mwanzo huoni mwisho. Wape watu utajiri, wape watu neema, wape watu vipato, wape watu ajira, wawasaidie watu wako waondokane na umasikini. Na njia pekee ya kuondokana na umasikini ni kupeleka akili kubwa Ikulu, kupeleka akili kubwa Dodoma, kupeleka akili kubwa kwenye halmashauri. Tubadilishe nchi hii. Kwa ninawaambia swala la barabara hii ni bajeti ya kwanza tu, tunamaliza shughuli hii. Nawaahidi tutatengeneza barabara, kwa sababu ni ndoto nilionayo ya kutengenezea heshima zaidi na hadhi zaidi mkoa wa Dodoma kama jiji la makao makuu ya nchi yetu, sura ionekane. Hifadhi ya ardhi oevu, mara sijui kitu gani, kila ardhi watu wanahangaika na mifugo yao, hawajui waipeleke wapi, ambayo ingeweza kuzalisha ajira. Angalieni kilimo cha nchi hii, angalieni tu kilimo cha nchi hii, angalieni kilimo cha nchi hii, wakulima wanavyolia, sio wa zabibu, sio wa pamba, sio wa maharage, sio wa mbaazi, sio wa mpunga, sio wa ufuta, sio wakulima wanalia kwenye nchi hii. Kilimo ambacho ndio kitovu kikubwa cha viwanda kwenye nchi yoyote duniani, viwanda ambavyo ndivyo vinavyozalisha ajira. Angalia leo wakulima wanavyolia nchi hii, angalia tu. Yaani wakulima, vijana wenzangu, mnielewe, kilimo ndio chanzo kikuu cha ajira, kwa sababu kilimo chenyewe ni ajira. Ukiondoka kwenye kilimo kinasababisha viwanda, ni ajira. Kilimo kinasababisha biashara, ni ajira. Angalieni kilimo kwenye nchi leo, wakulima wanavyolia, wakulima wanavyofilisika, wanalima wanapata hasara kila msimu. Na umaskini, tukainue kilimo cha nchi hii, tuzalishe ajira, tuondokane na umaskini, tukalinde biashara kwa kuwa na sheria na sera nzuri ya kulinda mitaji ya watu, biashara zikue, tuzalishe ajira, tuondokane na umaskini. Bila ya hivyo, nawaambia vijana wenzangu, siku zi nyingi tutaanza kuchapana hapa. Njaa haina subira, njaa haitotuvumilia. Ninawaambia sawa sawa, ndugu zangu, tumeelewana. Nawaomba muiamini Chaumma.